Hii naweza zungumza kwa sababu sio cabinet. Unajua nimeona wengine wazembe wakisema ati natoa siri ya hiyo si siri.
Siri za cabinet ambazo ulikuwa
Hiyo si siri ya cabinet. Hii ni mkutano, hata ile nimemwambia ya Ikulu, hiyo haikuwa cabinet. Unajua kuna tofauti ya cabinet na rais mwenyewe, unajua ashakuwa kwa TV akisema sababu gani ati nilishindwa, alisema nilishindwa na kazi. Alisema nilizembea kazini. Sasa mimi naenda kule, ananiita na ananiambia, unajua JB, unajua tuliwaahidi wa Kenya kwamba tuwapatia universal health coverage, na niko hapa Kakamega, tukimaliza cabinet niko na mikutano, public rallies.
Yes.
Lazima niende nitangazie wananchi. Eh? Hiyo si siri ya cabinet. Although I'm at liberty to say it. Nikamwambia mi najua tuliahidi wananchi, lakini kile kitu huyu mama ameniletea, nimeona hata kuna draft bills. Hizo bills zimetoka wapi? Na hazijatoka, hazijapitia kwangu. Nikisaini hii document itakuwaje? Tukabishana. Hata Riggy G alikuwa pale wakati ule. Tukabishana, ikasemekana sasa kwa sababu tuko huku na tayari tunaenda kwa mikutano ya hadhara na lazima tutangazie watu kwamba tumefanya hii, tutafanya hivi. Cabinet memo nitasign on condition Nakhumicha ataileta pamoja na those four bills kwa utaratibu wa kawaida. Kwangu ndio tuketi na maafisa wangu. Kuna maafisa ambao wako qualified sana pale kwa AG. Tuangalie, kwa sababu vitu zingine nimeona hapa hata ni za devolved government.
Yes.
Yeah? Nikamwambia kwa hivyo tukubaliane ndio tuweze kwenda kule tuzungumze mambo ya cabinet memo, kwa sababu hiyo ni policy, lakini hizi za sheria nitaletewa baadaye. Wacha nikuambie ukweli, tulifanya hivyo tukakubaliana Nakhumicha ataniletea. Hiyo ndio ilikuwa mwisho. The next thing nilisikia zile sheria bills ziko bunge. Hata clerk akaandika kwetu, mimi nikasema sisi hizo hazikupitia kwetu. Mwaka huu kama mnaweza angalia kwa record zenu, mtaona wakati kulikuwa na interviews kutafuta hawa makamishnas wa IEBC, ndio nimesikia mara ya kwanza mama moja ambaye alikuwa candidate, yani sijui alisema anaitwa Manegene, ni wakili, alisema kwa interview pale akihojiwa, akasema zile kazi amefanya, akasema hata ni yeye alifanya zile bills za universal health coverage. Sikujua zilitengenezwa wapi mimi,
Na haukutia saini yako katika kununua kwa mtambo huu.
na sikutia sahihi yoyote pale. Na tena unajua ile vitu ambayo imepitia kwetu, mimi huwa na forward kwa clerk.
Wakati uliona haya mambo yote yakitendeka bila kuhusishwa, wengi wa Wakenya wanajiuliza mbona haukuondoka ukazungumza wakati huo?
Wajua kila kitu kikifanyika tunaenda baadaye, tunaenda muuliza, lakini tulikubaliana hivi. Sasa naona Nakhumicha amepeleka hizo bills bunge. Sasa naona wabunge wananiita ati niende nielezee ndio kwa mimi nimekataa. Sasa so itakuwa namna gani? Unajua kawaida yake. Rais Ruto ni mjanja sana. Nakwambia unajua JB, unajua bora tu zimefika kule na hatuna shida. Si unajua si ni bill ni bill. Nikamwambia lakini haikupitia vizuri. Na actually kama Wakenya wanaweza kumbuka, niliona Council of Governors walipokutana mara ya kwanza wakati hizo bills zilikuwa published, zilipochapishwa, walizipinga sana. Hasa nilimuona kwa runinga ule chairman wa health committee ya Council of Governors, Governor Muthomi Njuki, akilalamikia sana kwa sababu zile vitu zilikuwa kwa hizo sheria zilikuwa zingine sio kazi za serikali kuu, zilikuwa kazi za county government, ni devolved functions. So mimi nilipoona hayo nikasema haya basi, mimi niliwaambia, lakini niliona Council of Governors, unajua siku hizi imekuwa nayo pia, kila wakilalamika kitu wanaitwa pale. Najua iko jambo ningetaka kuelezea Wakenya. Mimi naona Kuna haya sana. Council of Governors, zile kazi ambazo ni devolved, unaona bado wanaenda ikulu ati kuomba rais.
Ila Rais William Ruto alisema kwamba all functions will be followed by money, ama zitafuatana na pesa.
Money will follow functions. Haijafanyika.
Shikilia hapo, nichukue mapumziko ya dakika 2 tu, tuingie katika maswala ya mauzo, lakini tukirejea mjadala huu unaendelea, na pia wakati huo nitashika simu zako kuweza kusikia unasema nini kuhusiana na mjadala huu.